Mchungaji wetu ambaye aliyetuhudumia katika neno na somo ambalo lilizungumzia akasema ya kwamba ningelijua ningeliwasikia wazazi. Hiyo ndio ilikuwa somo au kichwa cha neno ambayo mchungaji aliweza kutufundisha katika wiki ambayo imepita, na aliongea mengi na alizungumza mengi na alifundisha mengi. Akasema ya kwamba neno ningelijua linafikaka nyuma ya kujuta. Ningelijua, singelifanya hivi, ningelijua, ningelifanya hivi. Hiyo kutokujua inafika nyuma. Na alifundisha mengi hapo, sitaingia hapo zaidi sababu kila mtu alisikia. Lakini neno letu ambalo tunataka kuzungumzia leo inasema juu ya msingi. Msingi, fondation, msingi. Hilo ndilo neno ambalo tunataka kuzungumzia. Kama mtu angelizungumza juu ya neno msingi, tayari inamaanisha ya kwamba kuna majengo, kuna ujenzi. Kwenye kunakuwa ujenzi ndipo kunakuwa msingi. Msingi hauwezi kuwa kama hakuna kujenga. Msingi hauwezi kusimama kama hakuna mtu ambaye ana ujuzi wa kujenga. Kusudi msingi usimame, inabidi kuwa mtu ambaye ana ujuzi au amesomea kujenga. Na huyu mtu anapojenga, ustadi wake au tuseme nguvu yake au tuseme sifa zake itajulikana ni wakati ambapo msingi umejengwa vizuri. Msingi, hapo ndipo watu wanatambua huyu ni mjenzi mzuri, ndani ya msingi. Maana nyumba ni sharti iwe na msingi, na msingi hayo ndio inachunga nyumba. Msingi hayo ndio inafanya nyumba isimame. Msingi hayo ndio inapatia nyumba thamani. Kusudi nyumba iwe na thamani, watu wataangalia msingi namna ulivyojengwa. Yaani msingi ndio sifa ya mjenzi. Mjenzi mzuri hujulikana kupitia msingi. Na katikati ya wajenzi wote ambao wanaojenga nyumba katika dunia hii, hata iwe katika mbingu, kuna mjenzi mkubwa, ni Mungu. Mungu ndiye mjenzi mkubwa. Yeye ndiye aliyeanza kujenga. Maana hangelijenga kama sisi hatupo, lakini yeye alikuwa mfano kwetu sisi. Na ndiyo maana Biblia inazungumza juu ya ujenzi kuhusu msingi. Tutaenda kusoma Petro wa kwanza sura yake ya pili mstari wake wa 4 mpaka 6. Waraka wa pili wa Petro mtume sura yake ya pili, waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya pili mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba sura yake ya pili mstari wa 4 mpaka wa 6. Petro wa kwanza 2:4-6 inasema ya kwamba mumwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume sura yake ya 4 mstari wake wa 10. Matendo ya Mitume sura 4 mstari wake wa 10 na 11.
Ndiye ambaye mafuriko matakatifu yasema. Ndiyo.
Matendo ya Mitume sura yake ya 4 mstari wake wa 10 pamoja na 11. Biblia inasema hivi ya kwamba jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Amen.
Amen.
Haya maneno ambayo tunazungumza hapa, ambayo tunayasoma hapa, yanatueleza juu ya Yesu Kristo ambaye ni jiwe kuu la pembeni. Biblia inasema ya kwamba hilo jiwe lilikataliwa, lilo jiwe likadharauliwa, lilo jiwe likatupwa na wanadamu, lakini Mungu aliliteua na Mungu analiheshimu lile jiwe. Mungu analifahamu lile jiwe. Sababu ya ile ameliweka ili kwamba iwe kwenye fondation, iwe kwenye msingi, na iweke kwenye kona, iweke kwenye pembeni ya fondation, ili kwamba sisi ambao tuko mawe madogo madogo, Biblia inasema katika Petro wa kwanza ya kwamba na ninyi muwe mawe madogo madogo katika ujenzi, ya kwamba wewe pamoja na mimi sote tuko mawe madogo madogo, lakini kuna kuwa jiwe kuu ambao ni Yesu Kristo, yeye ambaye amewekwa pale, jiwe ile ambayo haiwezi tingizika, jiwe hata mpepeo ufike, hata zoruba ifike, lakini lile jiwe litikisike. Alafu tumesema hivi ya kwamba kwenye msingi kunakuwa ujenzi, na Mungu yeye ndiye mjenzi wa kwanza, yeye ndiye alianza kujenga. Na ikiwa Mungu anatufundisha neno, ni sharti kwanza yeye alitie katika matendo. Mungu hawezi kutufundisha neno lile ambalo yeye mwenyewe hajalitia katika matendo. Mungu kama maneno yanaandikwa ndani ya Biblia, ni yale yale ambayo yanaandikwa ndani ya Biblia, ambayo ni amina mbinguni na duniani. Mbingu zinahakikisha ya kwamba hii ni maneno ya Mungu, wala Mungu hayakosea, wala Mungu hayadanganyika, wala Mungu hajaenda pembeni. Yeye anasimama katika neno lake. Ikiwa kama anasema juu ya msingi, ni sababu amehakikisha ya kwamba ni sharti kuwa msingi. Mungu katika ujana wake alijenga nyumba mbili. Mungu hatuwezi kusema utoto wake, maana yeye hajazaliwa. Mungu hatuwezi kusema uzee wake, maana yeye hazeekake. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Yeye habadilike wala yeye hageuke. Ni yule yule aliyekuwa zamani wakati wa Ibrahimu mpaka leo yuko jinsi alivyo. Alafu tunasema ya kwamba ni ujana, sababu kila siku ana nguvu, kila siku yeye ni kijana. Alafu katika ujana wake Mungu alijenga manyumba mawili. Nyumba ya kwanza ambayo Mungu alijenga ilikuwa ni mbingu pamoja na nchi. Mbele ya vitu vyote duniani Mungu akajenga mbingu na nchi. Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza mpaka 5. Yohana, Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza mpaka 3. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen.
Amen.
Hapo mwanzo, yaani kama kuna Biblia inasema hapo mwanzo, yaani mwanzo ya kila kitu kuwepo duniani, mbele ya watu kuwepo duniani, Mbele ya kila kiumbe kuwepo katika dunia. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alitoka ni kwa Mungu, na huyo neno ndiye Mungu, na vyote vilifanyika kwa ule neno, wala hakuna kilichofanyika kama hakingelikuwa ndani ya neno. Ujenzi wa kwanza, Mungu akajenga mbingu pamoja na nchi. Na alipojenga mbingu pamoja na nchi, msingi ambayo aliweweka unaitwa neno. Maana Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo neno. Alipojenga msingi, akatia neno, akamkamata neno. Biblia inasema naye neno alitoka kwa Mungu. Mungu alitoka naye mbinguni, akakuja na huyo neno, akamtia kuwa jiwe, akamuweka kuwa msingi ya kila kitu duniani, kila chochote chenye uhai na vyote havina uhai viwe juu ya msingi ya neno. Akaumba, akatengeneza. Alikuwa anaongea tu, anasema hiki kiwe na kinakuwa, na hiki nacho kiwe nacho kinakuwa. Mungu akajenga mbingu, akajenga na nchi. Alipomaliza kujenga, akaanza kupamba nyumba yake. Kama mtu ananunua nyumba, unakaa ndani ya nyumba unaanza kuangalia, kwa hiyo kona hiyo ninaweza kutia TV, kwa hiyo hapo ninaweza tia maua, hiyo nafasi hapa kabisa. Wewe mwenye nyumba ndio unajuaga kupamba nyumba yako. Sasa Mungu na yeye vile vitu vyote vyenye viko katika nchi akavipamba, akavitia katika nyumba yake. Nchi na mbingu. Biblia inasema ya kwamba nchi ni mahali pa miguu ya Mungu na mbingu ni mahali pa kiti chake cha enzi. Yaani ile nyumba yake yenye amejenga ni apartment, iko apartment, amejenga apartment iko na etage, na ile etage njo mbingu, na chini huko njo nchi, na basement. Ile basement nayo njo kuzimu, kule kwenye shetani kabutini anakimbilia, kwenye giza iko njo ku basement. Nchi iko hapa katikati, juu ku etage njo mbingu. Yeye anasema, Biblia inasema mbinguni ni kiti chake cha anaikala. Kwenye anaikala miguu yake kwenye inafika niko ku nchi, iko ku dunia. Yaani yeye anaikala kukiti. Alafu wewe uangalie kwanza nyumba ngapi. Nadhani ukifika New York au Chicago au Texas uangalie manyumba ambao wamejenga huko. Sasa uangalie ile kiti ya Mungu wenyewe anaikalia. Iko nimero ngapi? Kiti yenyewe anaikalia kwenye yeye wakati anaikala tu kukiti tu pa iko mbinguni. Sasa sasa atasimama. Yeye anaikala mbinguni, miguu yake iko hapa kwenye sie tuko. Panya itapita, hataona. Hata panya ipita ataona. Chochote kitafanyika iko chini ya kontrole ya Mungu. Sasa yeye ndiye alijenga. Na akajenga kufondasio ya neno. Akatia neno kuwa msingi ya ujenzi wake. Biblia inasema ya kwamba tumkimbilie wapi Mungu? Maana macho yake inatazama. Hata ungelienda ndani ya bahari yeye yupo. Hata ungelichimba kuzimu ujifiche yeye yuko. Hata ungeliruka juu yeye yuko. Hata uende ndani ya giza yeye kwake giza njoo mchana. Nani ambaye anaweza kukimbia macho ya Mungu? Hakuna mtu ambaye anaweza kukimbia macho ya Mungu.
Unajua kuko mtu ambaye anaweza kutoka Afrika ni Mkristo, akifika Marekani anasema vya Afrika vinabakia Afrika, mbinguni huku ni kuvunja mfupa unakula. Lakini jua ya kwamba hata huko Ulaya bado haujafika kwa Mungu, ungali kudunia, ungali chini ya miguu ya Mungu, na Mungu yeye anakuona. Kila movement yenye unaweza kufanya Mungu anaiona.
Amena.
Neno akakamata ile neno akaitia kwenye msingi, anasema hii neno hii hapa ndio itakuwa ujenzi yote yenye itajengewa juu ya msingi wa neno. Hiyo ndio ujenzi wake wa kwanza. Ujenzi wa pili akamjenga mwanadamu. Ujenzi wa pili ni kumjenga mwanadamu. Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake wa 26. Kitabu cha Mwanzo. Mtu mmoja ambaye amepata tusomee Mwanzo 1:26.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amena, amena.
Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufungwa duniani na viumbe vyote vitambaavyo. Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu, tumfanye mtu. Wakati vile vyote vilikuwa vinaumbwa, alikuwa haseme tufanye. Alikuwa analeta tu oda, ilikuwa mamlaka. Anaamuru tu, iki kiwe na kinakuwepo, iki kiwe na kinakuwepo. Lakini wakati wa ujenzi ilibidi apate na muda ya kukaa. Alipata muda ya kukaa ili kwamba amjenge mwanadamu. Mwanadamu hakutoka tu mbinguni akashuka. Na hapo ndipo tunakuwa na thamani kushinda wa malaika, sababu wa malaika hawakuumbwa, lakini sisi tuliumbwa, tulitengenezwa. Malaika walikuja kwa neno, lakini sisi kazi ya mikono ya Mungu. Mungu yeye akachukua muda ya kwamba aende ajenge nyumba ya pili. Amejenga nyumba ya kwanza ni apartment, nyumba kubwa, lakini mnahitaji kupakia pia kuwa kiumbe ambacho kimetengenezwa na yeye. Akamutengeneza mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba akakamata plan ya sura yake. Unajua wajenzi wakati wanataka kujenga wanakuwa wanachapa plan. Wanachapa plani kwenye karatasi, wanajua hapa tutatia hivi, hapa tutatia hapa, hapa tutajenga hivi, tutajenga hivi. Sasa Mungu yeye akakamata picha yake akaitia pembeni. Sasa anatia picha yake pembeni, iko anamchapa Mungu mwanadamu, iko anamtengeneza mwanadamu na iko anaangalia kupicha yake. Biblia inasema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akamjenga mwanadamu, mwanadamu ambaye ana sura ya Mungu, mwanadamu ambaye anafanana na Mungu, nyumba ambayo inafanana na sura ya Mungu. Nimewahi kwenda kuhubiri nafasi moja, nikutana kanisa moja ambao wako wanajenga nyumba, wanasema sisi tutajenga nyumba ambayo inafanana pigeon, njiwa, inafanana njiwa, iko naruka. Na kila mtu anakuwa na plani yake, kila mtu anakuwa na ujenzi wake. Hata Mungu na yeye kusudi ajenge mwanadamu akakamata picha yake akaweka pembeni. Hapo ndipo akakuwa anaangalia, iko anaangalia namna gani anaweza kumtengeneza mwanadamu. Mpendwa, kitu Kimoja ambacho nataka kuongea, Mungu yeye alipokuwa akiumba, alipokuwa akitengeneza, alipokuwa akijenga, hakuna yule aliyemwambia hapa umekosea, hapa umefanya vibaya, hii hapa haungelifanya hivi, ungelipima kufanya hivi. Hakuna yule ambaye alimkorije Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipofanya kazi, alisema yote ni vema, yote inapendeza. Kila kitu kenye Mungu alitengeneza kwake yeye ilikuwa mzuri. Sisi wanadamu mara nyingi tunaweza kuangalia sura ya mtu, unaona sura iko lupengo, unasema Mungu naye hapa alifanyaka erreur. Kama huyu mtu sura yake inaweza kuwa lupengo, namna gani huyu mtu masikio ndio kubwa kubwa, sasa kichwa kanakuwa kadogo. Mungu, kwa nini ulimuonea huyu mtu? Haya, Mungu yeye alipotumuumba akaona kama iko bien. Ndio maana usichambe mtu, ndio maana usitukane mtu, ndio maana usiharibishe jina ya mtu mwingine, maana haujue thamani ya ule mtu. Jengo bwana, jengo. Unajua kubomola nyumba ni haraka, eh? Lakini kuijenga sio rahisi, eh? Kuijenga nyumba sio rahisi. Kuibomoa ni sekunde na unabomoa. Unajua kazi ngapi ambayo Mungu amefanya kusudi ajenge hiyo nyumba, amjenge huyu mtu, amjenge huyu mwanadamu. Mungu amekaa chini na amefikiria, akaangalia maplani zote zenye alisomeaka ku university zinaisha. Anasema hivi hakuna tena plani, acha nikamate sura yangu. Mwanadamu ni sura ya Mungu. Dunia leo imeharibika, dunia imechafuka. Leo watu wanaanza angaliana kusura. Batu kama taingia mkanisa anaanza uliza hii kanisa banani njoo anakuwaka mule. Pastor wa ile kanisa anakuwaka kabila gani? Mchungaji wa ile kanisa anakuwaka kabila gani? Akasikia kama ni Mkongomani anasema okay. Mule ile ndio kanisa yetu ile. Ile ndio kanisa yetu. Haiko kanisa yenu. Haiko kanisa yenu. Ni kanisa la Mungu. Mungu ndiye ametengeneza kanisa kuwa chombo ya kuleta wokovu katika ulimwengu. Wokovu ambao hauna mpaka, wokovu ambao hauangalie kabila, wokovu ambao haiangalie sura ya mtu. Leo nchi zetu za Afrika zimepoteza baraka kwa sababu ya kuangalia makabila. Wanaangalia sura. Wanaona yuko na masikio kabambi kabambi, anapasha kuwa mtu mwenye alitoka kule Cote d'Ivoire, atoke ku nchi yetu. Nchi ni yako. Unajua kazi yenye Mungu alifanya akae juu ya kutengeneza nchi, aumbe nchi, ajenge nchi. Jambo la kushangaza, kuna watu hata kuoa, kuolewa, anaanza kuangalia kabila. Siwezi kuoa kabila ingine mpaka wa kabila yetu. Kabila yenu atakutosha makamasi. Oa mwenye Mungu amekupatia. Haleluya. Wewe angalia ukubwa wa Mungu, angalia wema wa Mungu, angalia upendo wa Mungu. Wakati mtu iko najenga nyumba, unakuwaka kwanza na fier, uko na ile furaha ya kile kitu kenye uko najenga. Mungu na yeye wakati uko najenga, mwanadamu anamfurahia. Sasa kisha wewe leo mkatae mwanadamu, leo ukatae mwanadamu. Kanisa gani yenyewe inaweza kuwa kanisa ya kabila moja? Ile haiko kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lenyewe linakusanyisha makabila zote. Nchi gani unaweza kutana ni kabila moja tu? Iko tu Wakongomani tu. Njoo nchi. Bongo yako.
Hakuna nchi yenyewe inaendelea kama hamuna bageni. Nchi zote kunakuwa wageni, na Mungu amewatuma hao wageni kusudi wawe baraka ndani ya ile nchi. Isaka Mungu akamubariki alipoingiza mguu yake katika nchi ya Wagerari, ya Wafilisti, Mungu akabariki ule udongo. Haujue baraka na neema gani ambayo Mungu anatembea nao na watu yake. Watu ni kazi ya mikono ya Mungu. Mungu amewatengeneza wanadamu. Mungu amewaumba wanadamu kusudi wawe mfano katika dunia. Jengo. Wakati ambapo amemjenga mwanadamu akatia ndani pumzi. Alipomjenga mwanadamu akatia ndani pumzi, hiyo pumzi ikakuwa kama vile mote. So mwanadamu bila pumzi hawezi kuishi. Na msingi ambao alijenga nao na mwanadamu ni pumzi. Ujenzi wa kwanza alijenga juu ya neno. Ujenzi wa pili akajenga juu ya pumzi. Kampatia pumzi. Maana pumzi ndio kwenye uhai wa Mungu uko. Pumzi. Ndani ya pumzi ndio kwenye uwezo wa Mungu unaonekana. Ndani ya pumzi ndio kwenye nguvu za Mungu zinaonekana. Pumzi. Siku moja nilifundisha hapo, wakati nilikuwa nafundisha juu ya maombi, nikasema maombi ni pumzi, hauwezi ukaishika. Lakini efe au matukio ya maombi inaongoa milima, inabomoa vibambazi ya shetani. Hata kuzimu wanaogopa na kutetemeka sababu ya maombi. Niliwahi kuona nafasi nyingine wako wanaomba, wanakamata Biblia ndio wako wanapiga watu. Wanakamata Biblia wanapiga mgonjwa mpaka Biblia inaachana. Wapi kwenye Biblia inaandika kama kwa kuombea mtu wa mapepo umupige Biblia? We tu sema, autorite iko ndani ya kinywa yako. Kama Mungu amekupaka mafuta, ile ndio utasema tu na pepo zinakimbia.
Amen.
Mungu akakamata hiyo msingi akaitia ndani ya mwanadamu. Pumzi. Ile neno ile enye Mungu alifanya kila kitu juu ya msingi wa neno. Sasa ile neno akaigeuza kuwa pumzi, akaitia ndani ya mwanadamu. Sababu neno isikuwe mbali na mwanadamu, lakini neno iwe ndani ya mwanadamu. Wakati unaposema juu ya ufalme wa Mungu, lile neno linatoka ndani ya kinywa chako linaponya maisha ya watu wengi. Neno Mungu, kama leo tunajua Mungu yuko na Mungu yuko mzima, ni sababu tunajua venye alifanyaka, tunajua jinsi Mungu yuko, tunajua venye Mungu anatendaka, tunajua venye Mungu anafanyaka. Hatuwezi kumuacha Mungu sababu tunajua venye Mungu anatutendeaka mu maisha. Juu ya neno yenyewe ilitoka ndani ya kinywa chake. Maana Mungu akisema leo, historia ya maisha yako inabadilika. Na pale pale hakuna negotiation, hakuna kwenda kuomba mashauri, pale pale maisha yako inageuka. Neno. Mtu anamjuaka kupitia neno. Mwanaume ni neno. Mwanaume haiko maneno. Unaweza kuwa na maneno lakini hauna neno. Lakini mwanaume ni neno. Mwanaume akisema na mapanya zote ziko munyumba zinanyamaza. Nasema avie amesema. Unaweza kuwa mwanaume na kumbe uko tu mwanamke. Hausemaki. Haujui kusema. Mwanaume wanamjuaka kumasemi papa balibwa. Wakati mwanaume anasema, kila mtu anaheshimu.
Anaheshimu.
Sababu ni pumzi ya Mungu.
Imeacha raje huko.
Oh, papa. Mzee anasema ile neno alisema iliacha rashi kwenye alienda. Batu yote bakakubali. Njoo neno. Hapana kuwa na maneno maneno sawa peroke. Unajua kuko wanaume moya unaweza mkutana katikati ya wanaume. Yeye ataanza story kutoka hapa mpaka Tyson. Hakuna mwingine wa kusema. Unajua katika wingi wa maneno tunamkosea Mungu.
Mm.
Watu wanahitaji wapate neno. Watu hawana lazima ya maneno. Watu wako wanatafuta maneno, lakini hawatafute neno. Neno ile pumzi Mungu akaweka ndani ya mwanadamu, akampatia authority, akamwambia wewe uko jengo langu, nimekujenga wewe, nimekutengeneza wewe, na uzima wangu nimeweka ndani mwako. Neno. Biblia inasema nini? Pale mahali ambapo tulianzia inasema ya kwamba lile jiwe lililokataliwa na wajenzi, wale ambao walikuwa wanajenga walikamata lile jiwe wakalitia pembeni, na lile jiwe Mungu ameliandaa ili kwamba majengo yote ambayo itajengwa ijengwe juu ya lile jiwe. Siku moja nilifundisha hapa nikasema kuhusu habari ya Babiloni, munara wa Babiloni ambao uliojengwa. Babiloni maana yake chafuko, machafuko. Lakini ule munara walipoujenga walisema tujenge ili kwamba tufike kwa Mungu. Na walipojenga, wakati walikuwa wanajenga ile fondation walikuwa wanatia mabriki. Na hiyo mabriki ilikuwa imetoka ndani ya udongo. Hawakutia mawe. Mungu akatoka mbinguni wakati ambapo amesikia hawa watu wana shabaha ya kwenda mpaka mbinguni, akashuka mpaka ku fondation, aangalie fondation, akakutana na mabriki, akapuliza tu kidogo, piga kipasi yote chini. Kenye kinajengwa kwa mwili ni mwili, maana udongo maana yake mwili. Na watu wa Babiloni walijenga munara kupitia kimwili, ilibidi Mungu abomoe. Sasa Mungu yeye anatuleta kwenye ujenzi. Yeye anatuonesha kama yeye ndio mjenzi wa kwanza. Na wakati anatuonesha anatuambia kuko jiwe, na lile jiwe ni Yesu Kristo, ambaye juu yake ninyi mtajengwa na nyinyi pia mtapata kujenga. Hauwezi kujenga kama haujajengewaka. Hauwezi kujengwa, hauwezi kujenga kama haujajengwaka. Kiswahili yetu ya Kivu inakuwa kidogo, ninyi wa Tanzania muelewe. Yaani mtu hawezi kujenga kama bado habajamjengaka. Ile ndio mtasikia, eh? Kama habayakujengaka wewe hauwezi ukajenga. Kusudi ujenge inabidi ukuwe na experience walishaka kukujenga. Wewe tu wanakubatiza tu leo ba na mara moja unapenda ukuwe mchungaji wa kanisa. Ulionaka wapi? Haba ya kujenga, ungali unahitaji maziwa, ungali bebe spirituel na unapenda ukuwe na kanisa. Ilishakuwa avantire. Mtu anatoka mwimbaji Kongo, anafika Ulaya naye anafanya kanisa. Bale Bakristo wenyewe utakuwa nabo mule, utawasaidia nini? Enye wewe hauna. Ulishayua verse mbili tu mu Biblia, unakuwa apote. Kanisa sijui kila mtu ana njia zake na namna yake. Lakini mimi siwezi toka kwangu nyumbani kwenda kwa kanisa ya mtu ambaye hayafunzwi.
So kama ninatoka nyumbani nakuja nisaidiwe, niongezewe kidogo, twende mbinguni. Ndio kanisa inakuwa mutualite. Kama bado haujajengwa, inabidi wakujenge. Biblia inasema Mungu akampeleka Yeremia katika maono, akampeleka kwenye nyumba ya mfinyanzi, mtengenezaji wa vyombo ya udongo, anatengeneza vyombo. Biblia inasema ya kwamba Yeremia katika macho ya kiroho akaona namna kile chombo kenyewe huyo mfinyanzi alikuwa anatengeneza kinabomoka kwenye mikono yake. Kilipobomoka akakamata tena akakusanya ile udongo ambayo imebomoka, akaanza kutengeneza kingine chombo kizuri. Mungu anasema na Yeremia nabii, anamwambia vivyo hivyo na ninyi wanadamu mko katika mikono yangu. Mungu yeye ndio anaweza kurepare. Mungu ndio anaweza kutengeneza. Yeye ndio iko na ma pièce de rechange. Ana vyuma vya kubadilisha katika maisha yako. Mungu yeye anaweza kusema leo ile ugonjwa yako inaishi, na pale pale inaisha. Siku moja nilishuhudia hapa, mhubiri mmoja anaombea mtu ambaye figo yake, sababu iko mbili, figo yake moja imeharibika, wametia ya plastiki, na hiyo ya kuwa ya pili ambayo ilikuwa inabakia ya mzima nayo ikagonjwa. Akaenda kwa daktari, daktari anasema ile haitawezekana, sababu yote figo tukatoa, utabakia na nini? Lakini mhubiri huyu alipomwombea huyu mama, huyu baba, mara moja Mungu akaponya ile figo ambayo ilikuwa mgonjwa, na akakamata ile figo ya plastiki akaigeuza kuwa figo ya nyama. La puissance, nguvu ya neno la Mungu. Mungu ana nguvu. Bienye uko napitia ndani, uko mu system ya transformation. Oh la la. Bienye uko napitia ndani, uko ndani ya chumba cha kutengenezwa. Unajua Mungu anatutengenezea wapi? Labo. Unajua labo ya Mungu, nyumba ya mfinyanzi ya Mungu ni katika jangwa. Ndani ya jangwa Mungu anamkamata Moize, anampeleka ndani ya jangwa kusudi amchonge, kusudi amtengeneze, kusudi amfanye kuwa mtu mzima, sababu wakati atakapoenda kupambana na Farao asikuwe mtu ambaye bado hajatengenezwa. Ilibidi Mungu aanze kumtengeneza. Biblia inasema hivi, wakati ambapo Musa ametoka huko kwenye jangwa akaenda mpaka kukomboa wana wa Israeli. Unajua kuna watu wengi ambao wanasema mtu ya Mungu hawezi kupitia mateso, mtu ya Mungu hawezi kukutana na shida. Lakini mimi nakuhubiri ya kwamba vipindi vya shida na magumu ambayo unayoyapitia ni kipindi Mungu yuko na kuchonga na kukuandaa kwenye baraka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye anakuandaa, na kusudi ya kuandae atakupitisha ndani ya Ecole de Dieu, ndani ya masomo ya Mungu, ndani ya kutayarishwa. Yeye atakuchonga, atakutengeneza. Unatoka kwenu Kongo au Burundi, unakimbilia Tanzania, unafika kukambi, unakuwa mchunga mbuzi. Ni mateso ile mama. Unaanza chunga mbuzi, eh? Nguo yako iko nanuka tu mkoyo. Mimi naambiaka watu ile kambi iko fasi ya stage, iko fasi kwenye Mungu ameleta watu kusudi abatengeneze. Utoke kule unaingia Marekani, umekuwa chombo kimeivya. Lakini magumu ni kwamba tunapoingia tu ndani ya Marekani tunasema vile vilishakapita, ilikuwa tu vita ile, ilikuwa ni vita, njoo iliingia, njoo tukakimbia, na Mungu ametusaidia tumefika Marekani. Vita. Unajua kama kuko batu benye habakukimbiaka vita na mleo biko Vita iliingia, lakini wao hawakukimbia mpaka leo. Mungu angali anawachunga. Kwa nini wewe Mungu alitia ndani presio ya kukimbia? Ni sababu Mungu alikuwa anakupeleka ndani ya jangwa. Uende ndani ya jangwa, uende utayarishwe. Kiburi yenyewe ulikuwa nayo Kongo ishie mkambi, utoke pale kukambi uko evangeliste. Sasa kufika Marekani ndio watu wanabomoka bomoka. Hauwezi fundisha kama hauikalaka kukiti wa kufundisha. Hauwezi kuwa mwalimu kama haukuikalaka siku moja kukiti mwingine mwalimu wa kufundisha. Wewe utahubiri nini? Wewe utafundisha watu nini? Wakati kwanza wewe hauyapitaka momoto, hauyapita bado ndani ya transformation ya Mungu, bado Mungu hajakutengenezaka. Magumu, pima kurudia nyuma mpendwa, pima kurudia nyuma, pima kurudia, akili yako irudie tu nyuma. Kama ulifanya miaka 5, kama ulifanya miaka 10 kwenye kambi, pima kuangalia kusudi uelewe somo ambalo niko nafundisha. Msingi. Mungu anakukokota, anakuleta. Mungu anakokota ule, anamleta. Anaanza kuwatengeneza pale pale kusudi mtoke pale, mnaenda mnakuwa na nguvu. Sitasahau lile neno ambayo mchungaji mmoja alisema ya kwamba kuna mzungu mchungaji ambaye alimwambia, anaambia sasa, nyinyi wakimbizi tulikuwa tunatazamia kwenu nyie njoo mtatuhubiri Injili. Mchungaji wa kanisa hapa Marekani, ninyi wa Afrika ndio tulikuwa tunajua nyie ndio mtatuletea Injili, maana sie tumepondekana. Lakini akamwambia, nashangaa kuona na nyinyi makanisa yenu haisimame. Kanisa ya watu 20 utashituka mpanga pa 15 inabakia 5 inaenda. Tunasikia visirani, tunaenda, mnaenda wapi? Siku moja nilisema hapa, hakuna kwenye utakutanaga kanisa ya malaika. Jamais! Hakuna siku utaonaga kanisa ya malaika. Kanisa yote yenye mwanadamu iko kunakuwa udhaifu. Lakini kama umeokoka, usiangalie udhaifu ya watu, angalia wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Yeye Mungu ametuleta kwa shabaha. Amekutoa mbali, anakuleta ili kwamba abadilishe historia ya maisha yako. Siku moja niliambia mtu mmoja hivi, nikamwambia ingelikuwa mapasta yote banakuwa na roho sawa yangu mimi, kama hatungelifanya makanisa mbalimbali, tufanye kanisa moja. Hata Uganda kwenye nilikuwa mkimbizi, niliambia wachungaji hiyo, kwa nini hatuwezi fanya kanisa moja? Neema zenye ziko ndani ya wale wachungaji. Kama ulitoka kwenu huko mwalimu wa kanisa, kuja onesha ile grace, ile neema yenye Mungu aliweka ndani mwako ndani ya kanisa. Kwa kanisa langu hapo Uganda nilipokea Mkristo mmoja kutoka Shine. Na wakati ametoka huko Shine akasema wao government ya Shine iliwaambiaka hakuna mkimbizi anaweza kufanya kanisa mbili. Batu yote kanisa moya. Mkuwe wale wa makanzu ya meupe, mkuwe wa makofia ya rushi. Nyie bote kanisa moya. Mwenye anasirika aikale kunyumba. Ile ndio Obama angelifanyaka. Angelisema tu uko nashuka tu kwa aeroport tu ba unashuka tu nakwambia papa, uko na vision, niko na maono, Mungu amenituma. Okay, kanisa moya, mwenye ataleta mbili fimbo. Nini Makanisa kanisa. Nilikutana na mama moya kwa supermarket. Na sisi tulishafanya kanisa. Na nyie nini mko mnapata makanisa? Uikale tu mbele ya watu na utakutana huyu mtu hawezi fanya seminari ya wiki moja iko nafundisha yeye peke. Hana maneno. Lakini tu ni kanisa. Mie bali nifanyie madesordre ndio na mie sipendake madesordre. Wewe ndio mtu wa desordre. Mpendwa, dunia. Mwingine mtumishi akaniambia walifika fasi moja wazungu walipowaona wako wanaimba wanapiga ngoma, wazungu wote wakakuja wale wazee wakawaambia, ni nini njoo Mungu alituambiaka ya kwamba mtakujaka au ni wengine? Yaani wale wazee ya wazungu wanajua ya kwamba uamsho ya kuandaa kanisa la mwisho siku za kuja mbele za Bwana ni kutoka Afrika. Ndio kutatoka watumishi. Na ndio maana vita iko. Na ndio maana vita iko. Kwa nini hauwezi ukavumilia? Oba nilisema unakuwa tena chumvi bakukusema na unapotea. Siwache watu waseme, lakini watakapolala watanyamaza. Atalala kinywa iko wazi na hatasema tena. Wewe simama katika imani yako. Mpendwa, mpendwa, tuungane tufanye kazi ya Mungu. Tusione makabila, tusione watu. Kanisa ni la Mungu. Kanisa ni la Baba. Na siku moja tulikuwa katika maombi Kongo. Mungu akasema wakati nitaanza kutuma mwana wangu, nitaingia ndani ya makanisa na nitaleta watu kwa nguvu ili kunitumikia. Na yule ambaye atakataa, mimi sitakuwa haja na yeye. Nitapiga wachungaji wale ambao wanaokataa wengine wasifanye kazi ya Mungu. Mungu ana kitu ya kufanya na wewe. Ule msingi ambao Mungu ameweka, yani Yesu Kristo, ndio msingi ambao sisi tutajenga, na sisi tumejengwa ndani. Tumejengwa ndani, alafu sisi tujenge katika ule msingi wa Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10:23. Wakorinto wa kwanza sura 10:23. Biblia inasema hivi, vyote ni halali lakini sio vyote vinafaa. Vyote ni halali lakini sio vyote vinafaa. Kila kitu mdunia iko mzuri, inapendeza. Kila kitu unaona mdunia ni kweli, ni sawa, ninaweza kufanya hiki na kile, lakini Biblia inasema sio vyote vinafaa. Ni halali sababu Mungu aliviumba. Viko katika dunia. Wakati ambapo Mungu amemtuma Yesu, Yesu aliporudi, Yesu hakuenda na kanisa, lakini aliacha kanisa hapa duniani. Na kwa hii dunia shetani iko. Na ndani ya hii dunia Biblia inasema vyote ni halali, sababu Mungu aliviweka, lakini sio vyote vinafaa kwa mtu ya Mungu. Yaani kunapaswa kuwa tofauti ya maisha. Haiko kila kitu ndio wewe unaweza karukia rukia. Wewe Mungu ameweka ndani mwako roho ya kujua mema na mabaya. Wewe utajua kuchagua. Utaangalia nini ninaweza kufanya na nini ambacho siwezi kufanya. Leo watu wanaanza kuiga matabia. Sababu tunafika Marekani, watu wanaanza kuiga tabia za watu ya Marekani. Mwanamke hakuna mtu mwenye anaweza msema hapo. Na anakuwa yombe na anakuwa dume ndani ya nyumba.
Kataa kusema na yeye anakuitia polisi. Polisi wanakufunga. Mtoto binti ataenda anachukua kijana mwanaume, anakuja analala naye ndani ya nyumba ya baba yake. Baba yake akisema, anaenda anamuitia polisi, anamwambia polisi, huyu baba ananinyanyasa, huyu mzee wa mandevu huyu ananinyanyasa. Polisi wakamfunga. Biblia inasema ni nani aliyewaloga ambao mnachanganya mambo ya mwili na mambo ya roho? Hata kama tunaingia Marekani, hatuwezi kukamata tabia zote za Marekani. Iliyo ya mzuri tuichukue, ya mubaya tutupe pembeni. Mnagawanya siku ya kupiga ndani ya nyumba, unadhani ndio mapenzi ile? Mama Mulunga, wewe tuna grasu, unaanza kumwambia ngo wewe tangu lende mpaka vendredi ni wewe. Hata ndio mapenzi yenyewe ya ukata na shoka. Iko mapepo ile. Mungu anamtengeneza mwanamke nyuma na anamwambia utakuwa msaidizi. Usaidizi haiko kuwa mtumwa. Kufanya kazi ya mafiga haiko kusema umekuwa mtumwa. Lakini hiyo ni kipawa ambao Mungu ameweka ndani mwako. Mke wangu iko na bahati juu hayaniambiaka. Lakini siku ataniambia tutajaza chumvi msupu. Wewe hapana kuangalia kila tabia enyewe wewe unakutana Marekani na unaiiga. Unasema njoo ala mode, njoo kusirimuka, unajua hivi njoo wazungu wenzao wanatembeaka hivi, njoo vitu vinakuwa hapana, haviko vile. Angalia ndani ya Biblia reference. Tuangalie Biblia inasema nini. Mahitaji ya mwanamke itakuwa kwa mwanaume. Mungu anasema na Eva, mahitaji yako, besoin, kutaka yako itakuwa ndani ya mwanaume. Leo Marekani kila mwanamke anakuwa na account yake. Na bwana haiwake vile account ya bibi yake na kuwaka. Hey! Mbona kizungu yenyewe inakuwa kizunguzungu? Wewe mahitaji yako iko a travers, kupitia mwingine, kupitia. Hapana kwenda pembeni. Hapana kusema tuko sawa. Lakini kuko mtu, kuko intermediaire. Kuko mtu ambaye unaingia ndani. Yeye ndio anaonekana. Wewe unapitia ndani yake. Na ndio maana baraka ziko zinakimbia ndani ya watu ya Mungu. Israeli wakati ambao wanachukuliwa mateka Babiloni miaka 70, 70, lakini hawakuacha sheria yao Mungu aliwafundisha. Mbona tumegeuka tu tunapoingia Marekani? Bunyumba inakuwa ya ese, bunyumba ya kuonja. Bwana anataka kwenda kutoa mali, anasema ngojea kwanza. Utaenda tu kutoa mali basi na wewe uko presea hii. Vitu gani viko vinakuwasha? Si mimi niko nakupenda tu sheri wangu, sheri na ngaya motema, wewe tu ndio mimi nakupendaka. Tubakie kwanza. Kumbe yeye yuko anafanya ese, akiona ninachanga, anavitupa. Ndio nyumba gani ile? Kwa nini kuiga vitu ambavyo Mungu hana namo faida? Dunia. Hao wazungu wanasema tulitazamia kwenu ninyi, njoo mtatusaidia. Sababu hata na makanisa ya Marekani imeharibika. Lakini kunatoka Afrika, lakini unaenda unajiunga na kanisa ya watu wengine wenye haujui msingi ya imani yao. Kusudi tu bakuwe juu yako,
Ndio bakusapoti, tukaikala chini ya kanisa ya bazungu, hapo ndipo tutakuwa pia na sisi tutafanya kazi ya Mungu, tutapata misaada. Mtu mwenye kuwa na maono ya Mungu haangaliake misaada ya watu. Lakini wewe chapa tu kazi, lakini Mungu atabariki ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Huko unajiunga na mtu. Pale Uganda Kampala tuliona mchungaji mmoja anapata wazungu. Na wakati yenyewe anapata wale wazungu, anamwambia ndani ya hii kanisa, hivi sisi tunakuwa sponsor ya hii kanisa. Tusionake sifa na maabudu. Tusionake kwaya ndani ya kanisa. Utasema wale wanatumwa na Mungu. Enyewe wakapokea. Utafanya miaka 10 Amerika mpaka leo ungana tafuta msaada ya jacket kwa mzungu. Wakati uko mandia, wakati uko kalombalomba, wakati uko muhitaji kila wakati, na njoo wakati yenye shetani anapataka njia ya kukuangusha. Imani ni ushujaa bwana. Imani ni ushujaa. Imani ni kukubali kifo. Imani ni kukaza roho. Kosa au pata, lakini shikamana na imani. Msingi wako unaijenga juu ya nini? Vyote ni halali, vyote viko. Tunafika Marekani na mtume mmoja akaniambia wakati ningali Afrika, anasema alifikia Kanada, anasema bwana, tumefika paradiso, Mungu tuje tungali tunatafuta. Okay, Amerika vyote viko, Australia vyote viko, Ulaya vyote viko, lakini sio vyote vinafaa. Mtu ya Mungu, kama utapakala rouge besoin, kama utapakala rouge besoin, baiser, okay. Sasa utapakala ile rouge baiser, uipakale na utukufu ya Mungu. Hapana ukamata rouge baiser unatia ingambo, unakamata blue baiser unatia ingambo, unakamata green baiser unatia hapa, hapo unatia shokola. Mama kalia Pemba, tunaogopa. Tunakuwa shetani sasa. Bado watakukimbia. Unajua Biblia inasema kuwa na kiasi. Na Mungu anapenda wanawake wenye kujipodoa. Mungu anawapenda sana. Lakini huwa na kiasi. Usikuwe tena sawa shetani na wewe bwana. Za ukapitisha kiasi itakuwa machukizo. Vyote ni halali lakini sio vyote vinafaa. Angalia nini unaweza kufanya. Nitavala nguo, hii nguo ni halali, inaweza mpendeza Mungu au haiwezi kupendeza Mungu. Hauwezi kuvala nguo sababu wengine leo kwa hii sama hii, kwa hii sama uko naona wamama wanaingia tu supermarket, anaingia na kipande ya kapitula. Sasa mimi namuona tunaanza kemea kwa jina la Yesu. Sasa na wewe unafika Marekani na wewe kipande kapitula sama Sama ka hausikia haya. Hausikia haya. Si mtu yeye pekee anajisikia haya. Mbele ya kutoka mnyumba unajiangalia kwanza. Napendeza. Wewe peke unajiangalia kwanza kukio. Mbele utoke mnyumba, lakini utatoka tu mnyumba bro, unaenda kule kwenye unaenda kule unafanya mistake yenyewe inakufanya wewe Mungu akutoshe mistake. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kuiga. Angalia msingi gani ambao unajenga. Tumetoka Afrika, umesikia neno la msingi, umefundishwa. Hapana kufika Marekani kusema sababu Marekani wanaunganisha mwanaume na mwanaume wanafanya ndoa, na kukanisa yetu na sisi tunaruhusu wa mwanaume na mwanaume wafanye ndoa. Hapana. Tushike lile ambalo tulilopokea kwanza, fondation, msingi wako. Siku moja niliongea na mchungaji nikamwambia, unajua shida ambayo uko unakutana nayo ndani ya kanisa ni sababu ni kanisa inapokea watu ambao kila mtu ana msingi wake. Kuko mtu alitoka Afrika Anakuwa Mpentekoste. Kuko mwingine alitoka Afrika anakuwa Mwanglikane. Kuko mwingine alitoka Afrika ni Muislamu, hayasikia hata Injili, anaingia ndani ya kanisa. Kuko mwingine alikuya iko Mkatoliki, hayabadilikaka, hayaokokaka, naye anaingia imani iko tofauti. Kama Mungu asiposhuka, kama nguvu na